Kwa wewe uelewa wako, mwanaume wa Kiislamu inabidi awe na mazoea na mtoto wa kike baada ya kumwoa au kabla ya kumwoa?
Kikawaida kwa sababu malengo yaliokuwa mazuri ni kufuata njia za kheri na njia za haki.
Mfano Haji Manara alionekana na Zailisa kabla hajamuoa, yani kuwa mke wake halali, na walikuwa wanaenda mpaka sehemu za starehe huko, na inasemekana huwezi kuwa na mtoto wa kike karibu sana kabla hujamuoa, si ndio? Nilikuwa nataka sasa kupata ufafanuzi kidogo, mfano wa Haji Manara na Zailisa.
Haji Manara Zailisa sijajua katika makutano yao yalikuwaje, lakini yani sheria ipo hivi au taratibu za Kiislamu kwamba unapokuwa katika hatua ya uchumba, namaanisha sawa, kwa sababu hujamuoa bado, hairuhusiwi kukaa faragha kama mtoto wa Kiislamu, mwanaume kukaa faragha na mtoto wa kike, kwa sababu ukikaa faragha mambo mengi yanatokea. Nadhani tunafahamu kama unavyojua tena.
Kwa faragha unakuwa unamaanisha nini labda hapo shehe?
Faragha ni ukaa sehemu ambayo mko wawili tu, ambayo huenda mkafanya mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi. Lakini mkikaa sehemu za wazi ambazo mnaonekana watu na mnafanya vitu vya kawaida mpaka ifike katika jambo lenu au kufikia katika jambo la haki, hapo inshallah mnaweza mkakaa faragha na mambo mengine yakaendelea.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Zailisa na Haji Manara walivyokuwepo karibu wao kabla ya kuoana walikuwa wako sawa?
Ukaribu kama nilivyozungumza mara ya kwanza, sijajua ukaribu wao ulikuwaje. Kama walikuwa wanakaa faragha, basi hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama walikuwa wanakaa sehemu za wazi, hata kama ni mtandaoni, lakini wapo sehemu za wazi ambazo hazina madhara, basi kheri, labda wafikie jambo la haki. Lakini kubwa ni kuwaombea wafikie kwenye jambo la haki basi.
Kwa story ambazo juzi nilifanya interview na mama yake Tajiri Chui, akanigusia kwa upande fulani hivi kwamba Tajiri Chui sasa hivi amebadilika sana, amekuwa na pesa ambazo hawezi kusaidia familia, mamake mzazi mwenyewe, na mamake mzazi anahisi hata kwamba Tajiri Chui huenda amejiunga na vikundi vya Freemason. Akanipa namba yako, akasema mmoja ya rafiki yake ambaye walikuwa wanasomaga wote madrasa, yani wewe ulikuwa kama umempita hivi, lakini kwamba mlikuwa mnaenda sana, yani mtu ambaye ulikuwa unamuhimiza sana ni wewe hapo, ndio maana nimekutafuta. Wewe kwanza kwa Tajiri Chui maisha sasa hivi unamchukuliaje shekhe?
Binafsi nachukulia maisha ambayo yamebadilika kwa sababu Tajiri Chui nimefahamu tangia mwanzo kabisa. Kama ulivyozungumzia mara ya kwanza kwamba kipindi tunasoma madrasa, lakini the way kadri siku zilivyokuwa zinaendelea maisha yazidi kubadilika, kwa sababu kama unavyojua tena mfumo wa binadamu maisha yake huwa yanabadilika. Tunajua kwa sababu hata mtu ulivyoanzia hatua ya kwanza sasa hivi tofauti. Kwa hiyo maisha yake yamebadilika tofauti kabisa na mwanzo.
Wewe ni rafiki yake wa karibu na hususan upande wa dini huku umeiva vizuri, labda kumtafuta rafiki yako kumshauri kurudi vitu kama hivyo labda ambavyo mamake anahisi haviko sawa.
Binafsi nilipokea taarifa kutoka katika watu wake wa karibu, hasa mama yake ambaye ni mlezi. Maana tumefahamiana kitambo sana. Kwa hiyo akanipigia simu siku moja. Kwa hiyo bwana Sheikh Mustafa, bwana rafiki yako 1 2 3. Na kweli katika kupita pita mitandaoni na mimi nikaona yale mazingira kama unavyojua tena. Siku moja nikajaribu kumpigia simu, nikamwambia ndugu yangu vipi? Akamwambia bwana maisha yanabadilika bwana, si unajua kwa sababu tumebadilisha lifestyle, kwa hata wewe sasa hivi lazima nibadilike, siwezi kuishi kama mwanzo. Nikamwambia sawa, lakini kuna namna ya lawama ambazo nazipata, nimezipokea na kikawaida sio nzuri, hasa ukiangalia wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu Mwenyezi Mungu amekujalia riziki, kwa hiyo inabidi uangalie mfumo mzuri wa kuweza kuishi na hayo maisha ambayo sasa hivi unayaishi. Kwa sababu tukiangalia sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi hii riziki nimepata kwa ujanja wangu, hapana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amezungumzia katika Qur'an surati Insan aya 3 amesema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Wa Mwenyezi Mungu ametupa neema zote. Sasa kazi ipo kwetu, tumshukuru au tumkufuru.
Kwa wewe unavyoona ndugu yangu, Tajiri Chui unasema unajua naye muda mrefu sana. Unahisi pesa ambazo anazo sasa hivi hata mitandaoni unavyomuona, unahisi amezipata kwa njia gani? Kwa ukaribu ambao unahisi wewe unavyomjua wewe.
Kusema kwamba ninahisi kwamba amezipata kwa njia gani sijajua, kwa sababu mifumo ya riziki ipo mingi, na kwa maisha duniani kuna njia, naweza nikasema kama njia mbili, kuna njia za kheri na njia za shari. Yaani kwamba mtu anaweza kupata pesa au mali kwa njia halali au kwa njia isiyokuwa halali. Kwa hiyo kwa kifupi sijajua kwamba yeye amezipata kwa njia gani, kwa sababu hiyo itabaki kuwa ni siri yake. Lakini kwa lawama ambazo zinatokea, watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kwamba zile hela huenda hajapata kihalali.
Kwa sababu kutokana na matukio ambayo nimeyasikia hasa kutoka kwa mama yake, anasema kwamba hajawahi kumthamini, hajawahi kumthamini hata siku moja, kwamba anamlilia shida lakini hajamsaidia.
Ndio, hiyo ni kweli. Lakini mitandaoni anagawa sana pesa.
Na wengi wao wanadhani kwamba mtu ukifanikiwa basi uweze kujionyesha kwamba una mafanikio, wape watu pesa. Lakini kitu kizuri ambacho kipo hasa katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, tunafundishwa kwamba mtu ukijaliwa riziki, basi hata kama katika mfumo wa sadaka au mfumo wa kusaidia, inabidi uanze ndani kwako alafu uende nje. Lakini ikitokea wewe msaada unasaidia sana watu wa nje alafu watu wa ndani kwako bado wanapata shida, Mwenyezi Mungu sidhani kama anaweza kaangalia kwa jicho la uzuri.
Mamake alisema kwamba anahisi Tajiri Chui huenda amejiunga na kundi la Freemason. Kama mtoto wa Kiislamu anaweza akafanya vitu gani vitu gani na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu wake. Kwanza Ustaz, nilikuwa nataka kupenda kujua kwa wewe, kuna rafiki wa karibu ushawahi kusikia story kwamba amejiunga Freemason, vikundi vya Freemason?
Kwa karibu mimi rafiki yangu hapana, lakini
Ile hizo story ushawahi kuzisikia?
nishawahi kuzisikia na katika maisha ya binadamu, kwa sababu ukisikia mambo ya Freemason tayari mambo ya kishetani, na siku zote wanasema kwamba vitu vya kishetani Mwenyezi Mungu hawezi kupendezwa navyo, kwamba mtu ambaye anashiriki sana katika mambo ya kishirikina na ya kishetani, Mwenyezi Mungu hayupo radhi naye.
Ndio.
Nadhani Mwenyezi Mungu amezungumzia katika Suratul Jini kwamba aya ya 6 amesema wa innahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaka, kwamba kuna baadhi ya wanaume wa kibinadamu huwa wanataka msaada wa ulinzi kwa wanaume wa kijini. Hiyo ipoje? Katika mfumo wa hivyo vyama vya kishirikina huwa kama Freemason huwa wanatengeneza pesa kwa njia ambazo sio kwa halali, na hiyo misingi yote ni ya kishetani.
Kama Freemason. Kama rafiki wake wa udogoni kipindi hicho wa Tajiri Chui, unaweza ukamshauri kitu gani sasa hivi Tajiri Chui kutokana na hizi taarifa ambazo zinamwandama, kuto kujali familia yake, ndio hivyo inavyosemekana kujiunga na Freemason? Ukipewa nafasi ya kumshauri, unaweza ukamshauri kitu gani?
Binafsi namshauri kwamba arudi katika njia ya haki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya ni maisha tupo leo hii, lakini mimi na wewe na watu wengine wote kwa ujumla hatuwezi kujua kesho yetu itakuwaje, na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda kama kuwa na mwisho mwema. Na ndio maana
Muangalie, huenda interview anaiangalia sasa hivi, mwambie kabisa, mtaje Tajiri Chui bwana, mwambie ukweli ili aelewe, huenda karudi la.
Bwana Tajiri Chui, naweza nakufahamu, unanifahamu, tumefanya mambo mengi sana, tumeshiriki wote, tumesoma wote madrasa. Kwa mimi kwa nafasi hii basi niweze kukushauri kuwa urudi katika njia ya haki na utambue thamani ya hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa sababu leo hii una riziki. Hiyo riziki kuna watu wamesababisha hiyo riziki kwa ujumla. Ukiangalia watu wa karibu, ukiangalia kama mama yako mlezi amehangaika huku na kule kukusaidia kwa namna moja au nyingine, na wewe ukafikia hiyo hatua. Kwa hiyo umrudie Mwenyezi Mungu na uangalie wapi ulipoteleza, ufanye toba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin, wa Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anatubia na mtu ambaye ametahirika, ni msafi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kisichowezekana. Kikubwa ni takwa, yani kurudisha moyo wako nyuma na kuangalia wapi umekosea, uweze kurudisha fadhila kwa wazazi, kwa sababu kwa maisha haya kama una radhi ya wazazi kidogo ni mtihani. Mzazi inabidi afurahie kitu ambacho anakifanya, lakini mwisho wa siku hata jamii kwa ujumla ifaidike na Mwenyezi Mungu apendezwe na kitu ambacho anakifanya.